Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ilayhi marji'ukum jami'an wa'ada Allahi haqqan innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu liyajziya alladhina amanu wa 'amilu salihati bil qist walladhina kafaru lahum sharabun min hamimin wa 'adhabun alimun bima kanu yakfurun. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahari wa ma khalaqa Allahu fi as-samawati wal-ardi laayatin liqaumin yattaqun. Tuko kwenye suratu Yunus, na katika darsa tuliyomalizia tuliishia kwenye aya yake ya pili. Leo tunaondokea kwenye aya ya tatu insha Allah. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin, hakika ya Mola wenu ni Allah. Aya za mwanzo zinaashiria kwamba kuna watu wamehitilafiana, kuna walioamini na ambao hawajaamini. Kwa hiyo Allah anawahutubia wote, waliokubali na wanaokataa, wanaoamini na wanaokufuru, wanaomtambua Allah kama ndiye Mola wao na wale wasiomtambua pia. Anawaambia kwa pamoja, inna rabbakumullahu, na katumia neno au jina la Rabbu, maana ni mlezi anayesimamia, anayekimu mahitaji ya viumbe wake wote mbinguni na ardhini, ni Allah peke yake. Wale wasiomtambua yeye ndo anayewahudumia, na wanaomtambua yeye ndo anayewahudumia. Inna rabbakumullahu, hakika ya Mola wenu mlezi wenu ni Allah. Mukimfahamu musimfahamu, lakini ndo yeye. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin, Allah ameumba mbingu na vilivyomo mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyomo ardhini. Kazi hiyo aliifanya kwa muda wa siku sita kama mnazopimanyia hapa duniani. Thumma stawa ala al-arshi, alafu akastawi kiutawala kwenye arshi yake. Yudabbiru al-amra, hapo katika istiwai juu ya arshi yake anapanga mambo ya uendeshaji wa ulimwengu huu. Ma min shafi'in illa min ba'di idhni, hakuna yoyote mwenye nafasi ya kuwaombea wengine ila ikipatikana hiyo nafasi itakuwa ni baada ya idhni ya Allah. Allah anamuidhinisha anayemtaka kuombea. Dhalikumullahu rabbukum lahu fa'buduhu, huyo ndio Allah Mola wenu mlezi. Nyinyi viumbe nyote mnatakiwa mumwabudu yeye. Lakini ndio watu wamegawanyika, kuna wanaokubali na wanaokataa. Ila hiyo ni taarifa kwa wote. Anayewahudumia ni Allah, huyo ndiye Mola wenu mlezi, mnatakiwa mumwabudu yeye peke yake. Afala tadhakkarun, hivi hoja zote hizi mnazopewa na dalili mnazoonyeshwa hamzingatii? Akili zenu hazifanyi kazi?
Ilaihi marji'ukum jamia. Leo mpo duniani mnajisikia mko huru, lakini kwake yeye Allah ndiyo marejeo yenu nyote. Mkiondoka hapa mnaenda kukutana naye huko. Ilaihi marji'ukum jamia, kwake Allah ndiyo marejeo yenu nyote. Wa'da Allahi haqa, Allah kaahidi hivyo na ahadi yake ni haki. Haki ni kinyume cha batil. Batil huwa ni jambo tu halina maana, si kweli, lipo lipo tu. Lakini haki ni kwamba Allah hakuumba huu ulimwengu kwamba hana haja nao, anaacha mambo yaende tu kama yanavyokwenda. Kaumba kwa malengo na lazima hayo malengo yatafikiwa. Wa'ada Allahi haqa, waadi wa Allah ni haki, lazima utatokea tu kama alivyoahidi. Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, hakika yake Allah ndiye anayeanza kuumba viumbe alafu akavifisha kisha akavirejesha tena. Kazi hii hakuna yoyote hapa ulimwenguni anayeweza kuifanya ila yeye Allah. Anakivumbua kiumbe kutokana na mahala kusikojulikana akakileta kwenye uhai. Kazi hiyo anafanya Allah peke yake. Na akitaka kiumbe hichi hukiondosha kwenye uhai kikatoweka. Na akitaka Allah huyo huyo yeye tu ndo mwenye uwezo wa kukirejesha ambacho kilikuwepo akakiondoa. Yabdaul khalqa, huanza mwanzo kuumba kiumbe ambacho hakikuwepo, thumma yuiduhu, halafu baada ya kukiondosha ana uwezo wa kukirejesha tena. Ni yeye Allah. Kafanya hivyo na nyinyi binafsi binadamu kakuwekeni kwenye utaratibu huo, hamkuwepo kawaleta, alafu anawaondosha kwa kifo, kisha atawarejesha. Liyajzia alladhina amanu wa amilu salihati bilqisti, kakuleteni alafu anakuondosheni, anajua anapowahifadhi, kisha atawarejesha tena. Kuna maana gani kukuondoweni alafu akawarejesha? Liyajzia alladhina amanu wa amilu salihati bilqist, lazima awarejeshe tena viumbe ili awalipe wale walioamini na wakatenda vyema kwa uadilifu, hata wadhulumu. Waliofanya amali njema wanastahiki malipo ya amali zao, na wakilipwa malipo ya amali zao watalipwa bilqisti, kwa uadilifu, kwa mujibu wa thamani ya kazi zao walizofanya. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, yani walioamini na wakatenda, watalipwa amali zao. Lakini wale waliokufuru hawakutaka kutenda yale ya kwenda kulipwa, lahum sharabu min hamimi, watapata kinywaji cha maji yaliyochemka sana ya moto. Wa adhabun alimun, na adhabu zenye machungu zinaumiza. Bima kanu yakfurun, watalipwa adhabu kwa kule kuwa ni wenye kukufuru. Walioamini na wakatenda kwa mujibu wa imani wamepatia, watalipwa. Waliokuwa hawakuamini na wakakufuru wamekosea na wataadhibiwa. Kwa hiyo wote wameletwa duniani alafu wakaondoshwa, kisha watarejeshwa tena na yule yule aliyewaleta atakwenda kuwalipa yale ambayo hapa waliyafanya. Waliofanya wakapatia watakuta malipo yao ya kheri, na waliofanya wakakosea watakuta malipo yao ya shari. Ni ahadi ya Allah hii, kaahidi na atatekeleza ahadi yake. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye jaala shamsa dhiyaa, kaweka jua katika ulimwengu huu, na jua linaleta dhauun, mwanga, kama tunavyoona sasa hivi duniani kweupe kwa sababu ya dhiyaa, mwangaza. Walqamara nuran, kaumba na mwezi ambao unatoa nuru. Dhau kwa Kiswahili tunatafsiri mwangaza, na nurun tunatafsiri mwangaza, lakini kuna tofauti kati ya dhauun na nuru.
Kama unavyoona sasa hivi si mchana kweupe, weupe wa mchana wakati kuna jua tofauti na weupe wa usiku kunapokuwa na mwezi, mnafahamu. Kwa hiyo dhau ni kubwa, nur inaweza inasaidia kuona, tunaona, lakini si kama dhau. Kajalia jua linatupa mwanga wakati wa mchana, na akaweka mwezi unatupa mwanga wakati wa usiku. Waqaddarahu manazila, na Allah kaujalia mwezi una vituo, unabadilika badilika sura yake na muonekano wake kwa mujibu wa manzil ulipo. Kaujalia mwezi unabadilika badilika kwa sababu unapita kwenye manazil tofauti. Jua halibadiliki, ndio hivyo hivyo tangu linachomoza mpaka linatua, lakini mwezi unabadilika badilika kwa sababu mwezi ni kipimio cha nyakati. Litaalamu adada sinina wal hisab, kwa kuutumia mwezi munahesabu dakika, siku, dakika, saa, siku, miezi, miaka. Litaalamu adada sinina wal hisaba, mwezi unabadilika, unakupeni nyinyi tarehe na saa ili mupime nyakati zenu, mujue idadi ya miaka na muda unaotumika. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqi, yote haya Allah hakuyaumba kwa upuuzi tu, ila kayaumba kwa haki. Yufassilu alayati liqaumin ya'lamun, namna hivi ndivyo Allah anavyozifafanua aya zake, lakini aya zinafafanulika kwa watu wenye elimu, wale wanaosomeshwa wakafahamu. Wengine husoma na alafu wakabakia wajinga, hawajaelewa somo. Kwa hiyo kwa wale wenye elimu wanaofahamu, wanaona ishara nyingi za kufahamu uwezo wa Allah, nguvu yake, uwepo wake, kwa kupitia haya anayoyafanya. Ishara na dalili nyingine amesema, inna fi ikhtilafi al-laili wan-nahari, kama kuna wenye akili wanaozingatia huku kutofautiana muda, mara usiku mara mchana. Mtoni Kidatu yetu ndo hii sasa hivi kweupe, baada ya dakika chache tu baadaye patakuwa kiza hapa usiku. Eneo hili hili mara liko hivi mara liko hivi, mara usiku mara mchana. Sasa Allah anasema inna fi ikhtilafi al-laili wan-nahari, hakika ya hili zoezi la kubadilika mara usiku mara mchana. Wama khalaqa Allahu fi samawati wal ardi, na vitu vingi mkizingatia alivyoviumba Allah mbinguni na ardhini, la ayatin, zinaonekana ishara nyingi za kumfahamu Allah. Liqaumin yattaqun, lakini ishara hizi huonekana na watu wacha Mungu, wale wenye kuogopa, wanaojua tumeumbwa, tunahudumiwa, tunaonekanwa, tunafatiliwa na tutalipwa. Wale ndo hutumia akili zao kidogo kutafakari haya mambo na wakamjua mwenyewe mwenye kuyasimamia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ilaihi marji'ukum jamia, kwake yeye Allah ndiyo marejeo yenu nyote. Yani ila rabbikum marji'ukum ayyuhan nasu. Leo mpo duniani mnajisikia mko huru kufanya kila mnaloweza, na hamtaki kufahamu kwamba kila mnalolifanya linahifadhiwa na mtalipwa. Na wengine ndo kama zilivyonukuu hizi aya, hawaamini kwamba baada ya kufa kuna kufufuliwa tena. Wanaamini kufa ndo mwisho wa kila kitu, hakuna tena kinachofuata. Sasa aya hii Allah anasema ilaihi marji'ukum jamia, kwa huyo Allah ambaye wengine hawamkubali, hawamwamini, kwake ndiyo marejeo yenu nyote. Leo mko hapa, lakini mkiondoka hapa mnarudi kwake, maana yeye ndo aliyewaleta hapa na kawaleta kwa lengo.
Kwa hilo lengo lazima mrudi kwake akafikishe yale aliyoyapanga, aliyowaambia. Kwa hiyo ukijisikia kufanya unalofanya, we fanya tu, na wala roho haikudundi wala huogopi, lakini hilo halijapotea, lipo, na kuna siku utaenda kuonyeshwa. Leo unajiona uko mwenyewe na mambo yako, uko huru, hutaki kuingiliwa kati uhuru wako, lakini kuna siku inakuja hutokuwa huru na utakuwa mbele ya Mola wako ambaye alikuleta hapa. Ilaihi marji'ukum jamia, yani ila rabbikum, kwa huyo Mola wenu Allah. Marji'ukum ayuha nnasu, ndiyo marejeo yenu enyi watu. Mkiondoka hapa munahifadhiwa kidogo kizuizini hapo barzakhi, kaburini. Siku ya kutoka hapo mnaelekea kwake, mtaonana naye. Yaumal qiyamati, siku ya kiyama. Jamian, nyote mnarudi, hatokosekanwa hata mmoja, hapotei hata mmoja, nyote mtarudi kwa Mola wenu. Wa'dallahi haqa, huo ni waadi wa kweli wa Allah. Kaahidi hilo na atatimiza ahadi yake. Nyie mkiamini hilo jambo lipo, msipoamini hilo jambo lipo, na nyinyi ndo wahusika. Wa'dan min Allahi la yutabaddal, huu ni waadi, yani ni ahadi inayotoka kwa Allah na haitokuwa tofauti na alivyoahidi. Allah atatimiza tu ahadi yake. Wa fihi raddun ala munkiri alba'thi haythu qalu, maneno haya ni jawabu ya wale wanaokataa kuwa kuna kufufuliwa, pale waliposema ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Hakuna kiyama, hakuna chochote, uongo mtupu, tunadanganyana tu. Ma hiya, si chochote si lolote, illa hayatuna dunya, isipokuwa maisha ni haya maisha yetu ya dunia tu. Namutu wa nahya, wanakufa wanaokufa, wanazaliwa wengine, maisha ndo hivi hivi na dunia ipo tu. Wama yuhlikuna illa dahru, hakuna kinachotuangamiza isipokuwa dahri, umri tu. Mtu muda ukishafika, hakuna anayedumu milele. Kwa hiyo anayemaliza muda wake akafa ndo kishapotea. Wengine wanazaliwa wanakuja kwenye maisha, dunia inaenda hivi. Hamna kufufuliwa, hamna kiyama, hakuna pepo, hakuna moto. Si kweli, uongo mtupu. Wamesema hivyo watu. Na hiyo ni aya 24 ya Suratul Jathia. Ma hiya illa hayatuna dunya, hamna chochote zaidi ya haya maisha yetu ya dunia tu. Na mutu wa nahya, tunakufa tunaokufa na wanahuika wengine wanaozaliwa. Wama yuhlikuna, hakuna kinachotuangamiza illa dahru, isipokuwa muda tu. Kila mtu anakuja anakaa hapa kwa muda, akishazeeka na mambo yake yameisha, anakufa. Allah amewaambia ilaihi marji'ukum jami'an wa'da Allahi haqqan, nyote kwa Allah mtarudi, na hiyo ni ahadi ya Allah ya kweli, hatanii, hadanganyi. Innahu, kwa sababu yeye Allah yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, ndiye anayevumbua viumbe vilivyokuwa havipo akavileta kwenye uhai vikaonekana, halafu vikimaliza muda wa hapa anaviondosha kwa kuvifisha, kisha atakapotaka thumma yuiduhu, atavirejesha tena. Kwa hiyo wewe ishi, ibadilika mpaka ufikwe na mauti. Mauti sio mwisho wa safari, utahifadhiwa kaburini, barzakhi. Siku ukihitajiwa unatoka tena weye kama ulivyo, unarudi kwa Mola wako. Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, maana yake kama btadaa al-khalqa, kama Allah alivyoanza kuumba kiumbe kilichokuwa hakipo akakifanya kikawepo.
Kadhalika yuiduhu, hivyo hivyo ndo atakavyokirejesha. Si hakikuwepo kakivumbua kakileta, alafu kakiondosha tu akakihifadhi sehemu, basi anao uwezo wa kile alichokileta akakiondosha kukirejesha tena. Ndo maana yake. Na kafanya hivi makusudi, kuleta kitu kikafanya mambo yake, alafu anakihifadhi sehemu ili kiruhusu vingine vije vifanye mambo yao, ahifadhi sehemu, halafu kuna siku vyote viumbe hivi vitarejeshwa kwa yule yule aliyevileta hapa. Liyajzia alladhina amanu. Zoezi hili la kwamba wanafishwa watu halafu waje wafufuliwe, lengo na madhumuni yake liyajzia alladhina amanu. Hiyo siku ya kuwafufua ameiweka Allah ili awalipe wale walioamini, waamilu salihati, na wakafanya yale mema walioambiwa. Bilqisti, tena atawalipa kwa uadilifu, hata wadhulumu. La yudhlamu nafsun shay'a au la tudhlamu nafsun shay'a, hakuna mtu atakayedhulumiwa chochote siku hiyo. Kafanya mengi, labda ambiwe mengine yamepotea, hakuna kitu kama hicho. Au kwa sababu hakupendwa kachukiwa, kafanya mabaya akasingiziwa na mengine akabambikiziwa, hakuna dhulma kama hiyo. Allah anakulipa kwa mujibu wa kile ulichofanya, kizuri chako na kibaya chako kitapigwa thamani, alafu iangaliwe kwa thamani hii anastahiki kulipwa kiasi gani, kwa uadilifu. Liyajzia almu'minina biladli, Allah atawalipa waumini walioamini na kutenda kwa uadilifu. Wayuwaffihim ujurahum biljazai alawfa, na atawalipa ujira wao malipo stahili. Malipo stahili mwenyewe kasema, man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayiati fala yujza alladhina ya'maluna sayiati illa bima kanu ya'malun. Atakayekuja kafanya mema yake, kima cha chini cha malipo ya mtu aliyefanya mema ni 1 kwa 10 mfano wake. Sasa hii kuitiwa nyongeza pia ni uadilifu wa Allah, kwa sababu hatokudanganya alafu nyongeza yake asiitie, atakulipa kwa uadilifu. Lakini waliofanya mabaya hakuna nyongeza kwenye mabaya, ila mtu atalipwa mabaya yake kwa mujibu wa alivyofanya. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru. Yani hiyo liyajzia alladhina amanu wa amilu salihati bilqisti, Allah atawalipa walioamini na wakatenda kwa mujibu wa imani, atawalipa kwa uadilifu, hatawadhulumu. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, wamelinganiwa mambo wakayakataa, hawakuyaamini. Waliagizwa maagizo hawakutekeleza, walikatazwa mengine wakayapenda na wakafanya. Hawa ndo wamekufuru, wameyafanya mambo yote kinyume nyume, vile ilivyotakiwa sivyo walivyofanya. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, yani walladhina jahadu billahi, wale waliopingana na Allah. Allah kataka hivi, wao wakafanya tofauti. Wakadhabu rusulahu, na wakawakadhibisha mitume wake. Allah katuma mitume wake wengi hapa, lakini binadamu hakumwamini mtume yoyote, wote kawakataa. Waliokufuru kumkufuru Allah na mitume wake, lahum sharabu min hamimi, wameandaliwa kinywaji cha maji ya moto mno. Kinywaji chao wakishashikwa na kiu ni maji ya moto yaliyochemka sana. Lahum fi jahannama sharabun min hamimi, imeandaliwa kwa ajili ya makafiri kwenye moto wa Jahannam kinywaji cha maji yaliyochemka sana, maji ya moto sana. Balighu nihayati fil harara, yamefikia kiwango cha juu cha joto, kama digrii 100 ndo boiling point, zinaweza zikazidi hizo boiling point, yakachemka mpaka hapa tena, basi hayawezi kuongezeka, ndo ni haya mwisho, ukomo wa kuchemka kwa maji Hapo ndo watakuwa maji yao ya kunywa. Wa adhabun alimun, pamoja na adhabu za vilaji au vinywaji vibaya, kuna na adhabu nyingine mbalimbali motoni zinazouma, kama mtu kufungwa kwa minyororo akapewa adhabu nyingine mbaya mbaya, zina maumivu makubwa. Chakula chao ni adhabu, zakum, dhari, ghislin na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Kinywaji akihitaji baada ya kushikwa na kiu ni adhabu, maana itakuwa ni maji au usaha, navyo vya moto pia. Lakini pamoja na hivi vyakula na vinywaji, kuna na adhabu nyingine mbalimbali humo humo ndani ya moto wa Jahannam. Lahum sharabun min hamimi, watapata kinywaji cha moto mno. Wa adhabun alimun, kuna na adhabu nyingine mbalimbali zinazouma. Watapata malipo haya bima kanu yakfurun, kwa sababu ya kule kukufuru kwao. Kila waliloambiwa walikataa tu, walioamrishwa walikataa kutekeleza, waliokatazwa walikataa kuacha, ndo walioyafanya. Alimradi walipingana na Allah na wakafanya mambo kinyume nyume. Kwa hiyo kukufuru kwao ndiko kutaka kuwapeleka katika adhabu. Lahum adhabun muji'un, watapata adhabu yenye maumivu, yenye machungu. Bisababi kufrihim wa ishrakihim, kwa sababu ya kukufuru kwao na kumshirikisha Allah. Waliambiwa wamwabudu Allah peke yake, wasimshirikishe. Wao wakajifanyia miungu tele, wakasema Mungu mmoja hatoshi. Watu wa Maka walivyoambiwa qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah, mtafanikiwa. Wakasema kaifa yasauna ilahun wahidun wa hawaijuna kathir, Mola mmoja atatutoshaje na si haja zetu nyingi? Tuna wengi na mambo hayakai sawa, nanga zinapaa, alafu wote tuwakatae tutegemee Mungu mmoja, atatutosha wapi? Kwa hiyo waliona huyu Mungu mmoja hatoshi kuwakidhia mahitaji yao, wakajifanyia miungu mingi. Kwa hiyo kwa sababu ya kukufuru walichoambiwa na kujalia Mungu si mmoja, wakamshirikisha na waungu wengine, Allah atawaadhibu adhabu inayouma. Lahum adhabu muji'un, watapata adhabu yenye machungu inauma. Bisababi kufrihim wa ishrakihim, kwa sababu ya kufuru yao na kushirikisha kwao. Qala al-Baidawi, mwanachuoni Baidawi kwenye aya hii kasema, wal ayatu, na aya hii katalili lima sabaqa, ni kama ndiyo sababu ya hayo maelezo yaliyotangulia. Kwa nini wataadhibiwa? Kwa nini yawakute ya kuwakuta? Sababu yake ndo hii. Katalili ni kama sababu lima sabaqa, ya hayo maelezo yaliyotangulia. Fa innahu, kwa sababu lamma kana almaqsudu fil badai wal i'adati, ilipokuwa makusudio ya Allah kuanzisha viumbe vilivyokuwa havipo, halafu akaviondosha kisha akavirejesha tena, makusudio ya kufanya hivi mujazatul mukallafin, kule kuwaleta viumbe akawapa mtihani, halafu baada ya muda wa mtihani kumalizika anawaondosha kidogo, anawahifadhi pahala, kisha atakapohitaji kuwalipa ndo atawarejesha tena. Kwa hiyo kule kuwaleta akawaondoa akawaleta tena, lengo na makusudio yake almujazatu mujazatul mukallafin, ni kuwalipa wale aliyowapa majukumu ya kutenda. Tendeni hivi, msitende hivi, simamieni hili, fanyeni hivi. Hiyo ni ajira kawapa. Kwa hiyo wakishamaliza utumishi wao wanaondoka, kwa sababu kuna watumishi wengine wanakuja. Hatukuletwa duniani mara moja, dunia imefanywa refu kwa sababu watahiniwa ni wengi. Kwa hiyo wanakuja watu kwa muda tu wa kufanya mtihani, kisha waondoke, wapishe wengine. Halafu baada ya zoezi hili kukamilika, ndo tutaamshwa sote, tutakuja kwenye Uwanja mmoja, siku moja. Hapo ndo tutakapopewa yale matokeo, malipo. Mujazatul mukallafin, kutafanywa malipo kwa wale waliopewa majukumu. Wameumbwa ili waabudu, na ibada ni utumishi. Aliyetumikiwa katenga siku ya kuja kuwalipa watumishi wake. Aliyefanya vizuri atalipwa vizuri, aliyeharibu analipa uharibifu wake. Kwa hiyo makusudio ya kuja kesha ukaondoka ni huu mpango tu aliyoupanga mwenyewe aliyetupa majukumu. Ala amalihim, Allah atawalipa hawa waliopewa majukumu mukallafina, atawalipa kwa mujibu wa amali zao, vile walivyotenda. Kana marji'u aljamii ilayhi la mahala, kwa sababu tumeletwa kwa lengo maalum na kwa muda maalum. Muda ukisha lazima uondoke. Ukiondoka hujapotea, umehifadhiwa mahala kwa kusubiri lile lengo la ujumla la jumla jamala. Kama kuna siku ya malipo, hapana budi viumbe lazima wote warejee ili wapokee malipo yao. Kwa hiyo sababu ya kutuleta kesha akatuondoa ni kwamba kila mtahiniwa ana muda wake mfupi tu wa kufanya mtihani. Ukimaliza muda wake lazima aondoke kwanza. Huyu aliyeondoka hajapotea, yupo, kawekwa kwanza lock up, anasubiri siku ya kwenda mahakamani. Akisomewa shauri lake, ana hatia atalipwa kwa mujibu wa hatia yake, hana hatia atalipwa kwa mujibu wa kufanikiwa kwake. Hili suala kurejea kwa Allah halina namna ya kulikwepa, lipo. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye jaala shamsa dhiyaa, kajalia jua lina mwanga, linang'arisha ardhi yetu, mchana kunakuwa kweupe kwa sababu ya nuru ya jua. Al-ayatu, aya hii, litanbihi ala dalaili alqudrati, inatutanabahisha sisi viumbe tuzingatie dalili za uwezo alionao Muumba. Al-aya, aya hii tunayoisoma sasa, litanbihi, ipo kwa ajili ya kututanabahisha sisi, tunatakiwa tuelewe ala dalail alqudrati walwahdaniya, tuelewe dalili za uwezo alionao Mola wetu. Na pia humu humu kwenye aya hii tunapata dalili ya kuonyesha huyu Mola wetu ni mmoja. Ushirikiano na uwiano wa vitu vya mbinguni na vya ardhini unatuonyesha kwamba controller wa mambo haya ni mmoja tu. Sio kwamba mbinguni kuna Mungu mwingine na ardhini kuna Mungu mwingine, au na pengine kuna Mungu mwingine. Ulivyofumika ulimwengu huu na mambo yanavyoenda na vitu vinavyotegemeana vya juu na vya chini, nidhamu hii inaonyesha inasimamiwa na msimamiaji mmoja, ndio yeye Allah peke yake, hana mshirika. Kwa mwenye akili anafahamu hivyo. Yaani huwa taala, yeye Allah mtukufu, biqudratihi, kwa uwezo wake alionao, jaala shamsa mudhi'atan, amelijalia jua linatoa dhau, lina nuru pana kali, satiatan, imeenea dunia nzima nuru yake jua, binahari, ule wakati au eneo ambalo inakuwa ni mchana. Ardhi ndo hii hii moja, lakini ardhi yetu hii hii kuna maeneo sasa hivi usiku saa 6 kamili, wengine saa 8 ya usiku, wengine saa 2 ya usiku, kiza. Lakini ardhi hii hii kwetu sasa hivi ndo saa 11 tunaenda hiyo ya jioni, bado ingali mchana. Kajalia jua Allah mudhia satia, linatoa nuru iliyoenea, binahari, wakati wa mchana, kasiraji wahaji, kama taa inayowaka na kutoa joto. Jua lina mionzi ya kutupa sisi joto, lina mionzi ya kutupa sisi mwanga, Na lina mionzi mingine ambayo hufanya kazi mbalimbali katika mazingira haya ya ulimwengu kwa faida yetu, hata kama hatukunufaika nayo moja kwa moja. Naambia kuna mionzi mikali, infrared rays, kama ingeshuka hapa juu ya ardhi kingekufa kila kilicho hai. Lakini pia na mionzi hiyo ya hatari tunaihitaji indirectly, lakini Allah kwa uwezo wake hapa hapa juu kwenye layers za juu za hewa huichuja mionzi hiyo isifike huku, malengo ya manufaa yake yanafanyiwa huko usanifu, alafu tunanufaika nayo kwa njia nyingine. Kalijalia jua hivyo Allah, na ni ishara ya kwamba controller wa mambo yote haya ndo yeye peke yake mmoja, sio kwamba kuna Mungu wa hili na Mungu wa hili na Mungu wa hili. Lau kana fihima alihatun illa Allahu la fasadata. Allah anasema ingelikuwa katika ulimwengu mbinguni na ardhini kuna miungu mingine yenye nguvu kama Allah, mbingu na ardhi zingeharibika. Maana kwa mfano mimea ya ardhini inategemea jua kufanya process ya photosynthesis, ifanye chakula chake na chakula cha wanyama na binadamu. Kama vitu vya ardhini vinalitegemea jua, Mungu wa juu angelimkomalia huyu Mungu wa ardhini akamwambia, bwana, shika adabu yako, usitumie jua langu kwa manufaa yako binafsi, fanya la kwako. Kama miungu iko zaidi ya mmoja na yote inapawa, vita vya miungu vingefanyika, si viumbe tungekuwa hali gani sasa? Kama Mungu wa jua asema sitaki jua langu, mionzi yake inafika huko, lakini inafika kwa malengo yangu, usitumie kwa manufaa yako, miungu ingegombana, na miungu ingegombana, viumbe ndo tungekuwa mashakani. Lakini kwa sababu vya huko na vya hapa vinashirikiana, vinategemeana, maana yake mwenyewe mmoja, ni ishara ya kwamba Mola ni mmoja. Kajali ya jua lina nuru inayotupa na joto wakati wa mchana. Walqamara nura, akajalia na mwezi nao unatupa nuru wakati wa usiku. Mwezi hauna nuru yake wenyewe, mwezi humurikwa na jua. Reflection ya mionzi ya jua kwenye mwezi ndio inayotupa sisi mwanga wakati wa usiku tukaona. Ndio maana yule mwenyewe mwenye nuru yake yenyewe mwanga wake mkubwa kama unavyouona ukiwaka hapa, hata kama mwezi unauona uko hapo, nuru ya mwezi haifiki, haioni ndani kwenye mwanga wa jua. Lakini wakati jua likishaondoka, mwanga wa jua unapiga kwenye mwezi na mwezi unaakisi mwanga duniani, tunapunguza madhara ya giza, tunapata pata mwanga kidogo kwa mbara mwezi. Katujalia na mwezi kuwa una nuru, inatusaidia kupunguza nguvu ya kiza, tunaona. Wajaala alqamara, ameujalia Allah na mwezi muniran billaili, unatoa nuru wakati wa usiku hapa ardhini. Wa hadha min kamali rahmatihi bil ibadi, mapishano haya au mabadilishano haya yanaonyesha ukamilifu wa rehema zake Allah kwa viumbe hapa ardhini. Katupenda, anatuhudumia, anatugharamia, lakini si wenyewe hamnazo, hatuna hata shukurani. Walamma kanat shamsu a'zamu jarman au jurman, na kwa sababu jua lina umbo kubwa zaidi kuliko mwezi, khussat bidhiyai, ndo maana likatajwa jua kwamba lina dhiyaa, dhau. Yeye jua lina nuru yake lenyewe, linatoa mwanga na joto. Liannahu huwa alladhi lahu sutuu almaan, lahu sutuun wala maan. Jua lina nafasi kubwa ya kutupa sisi mwanga, joto, na jua mwanga wake ni mkubwa na joto lake ndo kama tunavyoliona. Lakini mwezi hauna joto wala hauna mwanga wake wenyewe. Mwezi unamulikwa na jua Na unaakisi mionzi ya jua ikaja katika ardhi yetu, tukapata kule kuona tu, lakini mwezi baridi, hauna joto. Qala Tabari, amesema Tabari, almaana, maana yake aya hii, adaa ash-shamsa wa anara al-qamara, Allah mwenyewe muumba ndiyo aliyelipa jua dhauun na ndiye aliyeupa mwezi nurun. Adaa ash-shams, kalifanya jua liwe na dhau, wa anara al-qamar, na akaufanya mwezi uchukue mwanga kutoka kwenye jua utumurikie hapa ardhini. Waqaddarahu manazila, na Allah kaukadiria mwezi manazili, unapita kwenye vituo 28 kuanzia siku ya kwanza unapoandama mpaka kumalizika mwisho wa mwezi safari yake. Yani qaddara sairahu, Allah amekadiria safari yake mwezi. Fi manazilin, safari ya mwezi huwa inapita kwenye vituo maalum. Mwezi mosi una kituo chake, mwezi pili mahala pake, mwezi tatu, na kila siku katika siku za mwezi unaona umebadilika umbo lake, unaongezeka ongezeka mpaka unatimia duara kamili. Halafu ukienda mwisho wa mwezi unapungua kama ulivyokuwa unaongezeka, mpaka unarudi unakuwa mwembamba kama ulivyokuwa siku ya kwanza ulipoandama, kwa sababu ya kupita kwenye hivyo vituo vyake. Wa hiya alburuj, na hizo manazilul qamar ndo zinaitwa buruj, vituo katika sehemu zinazopita huko angani. Ameufanya mwezi uwe hivi, litaalamu adada sinina wal hisab, muutumie kwa ajili ya mahesabu ya nyakati zenu. Kwenye Suratul Baqara kasema yasalunaka anil ahilla, ewe Mtume, watu wanakuuliza kuhusu kubadilika kwa mwezi. Manake ahilla ni jamu ya neno hilal. Miezi sio mingi, mwezi ni mmoja tu, lakini kutumika jamu ahilla maana yake kwa nini mwezi una sura na muonekano tofauti? Mwezi mosi uko vingine, mwezi pili uko vingine, mwezi tatu uko vingine. Kwa nini unaendelea kubadilika shakli? Jua likichomoza mpaka linatua liko vile vile tu, duara lake kamili halibadiliki kama mwezi. Mwezi umesibiwa na nini? Kwa nini unabadilika? Jawabu yake Allah akasema, hiya mawaqitu linnasi walhaji. Mwezi unabadilika kwa sababu safari yake inapita kwenye vituo maalum, na hivi vina maana maalum kwa watu, mujue nyakati zenu za hija na mambo yenu mengine yanayohitaji kuwekewa timing kwenye mwaka kwa malengo ya ibada zenu mbalimbali. Ukiuangalia tu unajua huu leo kama si 5 6, leo mwezi 13, vile ulivyo 13, kesho 14, 15, bahari itakuwa hivi na hivi. Tena watu wanatumia kwa mambo yao mbalimbali. Kwa hiyo kaujalia mwezi ubadilike, litaalamu adada sinina wal hisab, mujue idadi ya miaka, munahesabu miaka kwa sababu mnapata vipimo vya miezi iliyokamilika, mwezi mwandamo. Miezi 12 inafanya mwaka mmoja. Kwa hiyo ili upatikane mwezi ni hizi hesabu za siku moja moja, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, mpaka 29 au 30, mwezi mmoja huo. Mkipata miezi mnahesabu miaka, mnahesabu hukuba, mnahesabu karine, maisha yanaenda, mna vipimo vya nyakati kwenye mambo yenu. Litaalamu adada sinina wal hisab, ai litaalamu ayuha nnasu, mwezi unabadilika, mutumie mabadiliko hayo nyinyi watu mujue hisab al-awqati, hisabu za nyakati zenu. Ni kipimio cha time, mwezi.
Na katika Uislamu hata hao mitume waliopita tarehe walikuwa wanapima kwa mwezi mwandamo, lakini wale wanaopenda kupingana na Allah hawakutaka hiyo, wao wakasema tutafanya mbadala. Tarehe wanapima kwa mujibu wa mwenendo wa jua, solar calendar. Kwa ndio unapata miladia na unapata hijiria. Ni miaka mingapi kwa tarehe ya mwezi mwandamo, miaka mingapi kwa tarehe ya mwenendo wa jua. Qaddara sairahu fi manazilin, Allah ameukadiria mwendo wake kwenye vituo mwezi huo, wa hiya alburuju, ambazo ndo hizo buruj, litaalamu adada sinina wal hisab, ili nyinyi watu mjue idadi ya miaka na hisabu mbalimbali za mambo yenu yanayopimiwa nyakati. Litaalamu ayuha nnasu hisaba alawqati, ili nyinyi watu mjue hisabu ya nyakati. Fabishamsi tu'rafu alayyam, kwa kutumia jua zinajulikana siku. Ukija usiku, usiku unatoweka kwa kuonekana jua limechomoza, linashinda kutwa, mchana nao unapita, ndo siku moja hiyo imepita, saa 24. Usiku na mchana ndo siku moja, usiku na mchana siku ya pili, usiku na mchana siku ya tatu. Mchana kuwepo kwa jua, usiku jua kuondoka. Na kwenye dini siku huanza usiku. Hivi sasa hivi leo tuko kwenye Jumatatu hii, lakini usiku wake Jumatatu hii ndo uliopita jana tuliolala. Usiku wa jana ndo ulikuwa unaitwa Lailatul Ithnain, na leo ndo Yaumul Ithnain, Jumatatu. Ikifika magharibi hapa, yani ndo tushaingia kwenye Jumanne, inaanza Jumanne magharibi. Tunautumia usiku wake Jumanne, alafu unakuja mchana wa Jumanne. Ikifika magharibi kesho tunaingia Jumatano. Fabishamsi tu'raful ayyam, kwa kutumia jua zinajulikana siku. Siku moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, wiki hiyo. Wiki nne tunasema mwezi huo. Wabisairi alqamari, na kwa kutumia mwendo wa mwezi, tu'rafu shuhur wal a'wam, tunapima miezi na miaka. Hata hisabu hiyo ya mwezi mwandamo, mwezi tunauangalia magharibi, tukiuona ndo siku yake imeanza. Kama ni wa Ramadhani, kesho tunaamkia kufunga, maana huo ndo usiku wa kwanza wa Ramadhani mkiuona ule mwezi magharibi. Kwa tunapata kwa kupimia mwezi ashuhur wal awam, tunajua miezi na miaka. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqi, hivi vitu Allah hakuviumba bahati nasibu au kaumba tu hana haja navyo. Kaumba hivyo vitu kwa malengo maalum. Kaumba mambo hayo bilhaqi, kwa haki, kinyume na batil. Ingekuwa kakusudia tu kucheza kama mtoto hivi anavyotafuta fumbu fumbu, akaletea maringi, akatengeneza punda, jioni haifiki, kesha mbomoa wote, anaenda kufanya mambo mengine. Atengeneza punda au gari lake mwenyewe, anatembelea mchana, jioni haifiki, kesha livunja. Sasa mnafikiria na Allah kafanya yote aliyofanya, hana haja nayo, kayaacha tu, katelekeza tu. Sio hivyo, ana maana yake kufanya aliyoyafanya na ana malengo nayo aliyoyafanya, na nyinyi ndo wahusika, mtakuja kuiona siku atakapotimiza malengo yake. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqi, yani ma khalaqa ta'ala dhalika abatha. Haya mnayoyaona mabadiliko yanayojiri maisha yenu, huduma mnazopewa, Allah hajaumba bure bure kuwa hana haja navyo au hafatilii. Sio hivyo. Hakuumba hivyo vitu abatha, kwamba hashughuliki navyo, kaviacha tu, tumieni mtakavyo. Hapana, sio hivyo. Bal lihikmatin adhima, Allah ameumba vitu vyote hivyo kwa hikma kubwa, ana maana navyo na ana malengo navyo. Wa faidatun jalila, na halafu kuna faida kubwa kwa kuumba vitu hivi.
Manufaa makubwa yatapatikana kwa hivi hivi kwa wale wanaoyataka hayo manufaa. Hakuumba kwa mchezo kwamba kaumba kaacha tu mfanye nyie mtakavyo, hapana. Yufassilu alayati liqaumin ya'lamuna, Allah anazifafanua kama hivi aya zake, lakini ufafanuzi wa aya hupatikanwa na watu wenye elimu, wale wanaosoma wakafahamu masomo, wanaoelimika. Yufassilu alayati, Allah anazifafanua vizuri kwa wepesi aya zake, lakini zinakuwa zinafafanulika liqaumin ya'lamun, kwa watu wanaoelimika, wakisomeshwa wanaelewa, wanafahamu masomo. Yubayinu alayati alkauniyati, Allah anazichanganua ishara zake za kimaumbile katika ulimwengu huu. Wayuwadhihuha, na anazifafanua ziwe wazi zieleweke. Liqaumin ya'lamuna qudratallahi, kwa wale watu wanaojua uwezo wa Allah, wale wanaofahamu uwezo wa Allah, kila kitu kwao kinakuwa kina mazingatio, wanajifunza mambo mengi, na baada ya kuzingatia, baada ya kujifunza, wanakuwa wanafata utaratibu, wanatumia wakati wao kwa faida. Na hawa ndiyo siku hiyo ya mwisho wakirejea kwa Mola wao watakaonufaika. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Liqaumin ya'lamuna qudrata Allahi wa yatadabbaruna hikmatahu, aya ziko wazi zinaeleweka kwa watu wale wanaofahamu uwezo wa Allah na wanaozingatia hikma za kila alichokifanya Allah. Allah kafanya hili, anakusudia nini? Katuletea hili, lina malengo gani? Wale watu wanaozingatia ndo wanaofahamu na ndio wanaopata faida. Qala Abu Suudi, mwanawachuoni Abu Suudi kwenye aya hii kasema, liqaumin ya'lamuna alhikmata, aya hizi zina ishara nyingi kwa wale watu wanaoifahamu hikma ya Allah, fi ibda'i alkainati, katika kuumba viumbe vipya katika ulimwengu huu. Fayastadilluna bidhalika ala shu'unin mubdaya. Kwa hiyo kwa kupitia vilivyoumbwa watu wenye akili huwa wanachukua dalili. Kwa kuviangalia vilivyoumbwa watu wenye akili wanapata dalili ya kuona uwezo, wanapata ishara za kujua uwezo wa yule aliyeumba. Wewe unaona kitu cha maajabu kimefanyika vizuri, lazima utamfahamu yule aliyekifanya hicho kitu, kikawa kwako ni cha maajabu na kimefanyika vizuri. Ukielewa vilivyoumbwa, lazima utamuelewa muumba pia, hata kama hujaonana naye utajua aliyefanya hichi ana uwezo mkubwa, aliyesema hili bila shaka ana nguvu, na madam kasema kwake nitarudi, tutaonana, siwezi kurudi kwake nikawa na matokeo mabaya. Huyo ndo mwenye akili, anapata kiumbe dalili ya kumjua muumba akiwa ana akili ya kuzingatia vilivyoumbwa kama yeye mwenyewe, akijizingatia mwenyewe au akazingatia vilivyoumbwa vyengine, atajua uwezo wa muumbaji Jalla wa Ala, ambaye ni mwenye utukufu na cheo cha juu. Inna fi ikhtilafi al-laili wan nahari. Tumalizie na aya hii ya sita. Inna fi ikhtilafi al-laili wan nahari, hakika katika kuzingatia mabadiliko ya usiku na mchana. Inna fi ikhtilafi al-laili wan nahari, kwenye zoezi la kutofautiana usiku na mchana. Wama khalaqa Allahu fi samawati wal ardi, na yote ambayo Allah ameyaumba mbinguni na ardhini, la ayatin liqaumi yattaqun, pia namo mna ishara nyingi za kumjua Allah, lakini ishara hizi huonekanwa na watu wenye kumcha Mungu. Wale wanaopenda kurudi salama wanajifunza mengi kupitia wanayoyaona, wanauona uwezo wa Mola wao aliyewaleta hapa na wanahakika kwake watarudi. Maana ya aya inna fi ikhtilafi al-laili wan-nahari, Ai, maana yake fi taaqubihima, katika huku kupishana nyakati hizi mbili, mara usiku mara mchana, mara usiku mara mchana. Yati lailu, mara unakuja usiku, fayadhhabu binnahari, halafu ukija ule usiku unauondoa mchana, fayudhhibu binnahari. Ukija usiku, maana ulikuwepo mchana, sasa hivi tuko kwenye mchana, mchana huu utatoweshwa sasa hivi, utafukuzwa na usiku. Hapa hapa tulipo tupaone pako kiza usiku. Wayati naharu, na unakuja mchana, fayudhhibu laila, unauondosha usiku. Tuko kwenye usiku tumelala, lakini mara inachomoza nuru ya asubuhi, usiku unatoweka, unaingia mchana. Haya mabadiliko yakoje? Nani ana control vitu hivi? Wenye akili ndo wanakuwa wanajiuliza, na wakijiuliza hupata jawabu, zikawasaidia baada ya kuzingatia, wakawa wanafaidika duniani pao na akhera yao pia. Mabadiliko haya mara usiku mara mchana. Wama khalaqa Allahu fi samawati wal ardi, na kwa yule mwenye kuzingatia vitu mbalimbali vilivyoumbwa, alivyoviumba Allah mbinguni huko juu na hapa chini ardhini, viko vingi, hata idadi hatuna. Tukiambiwa tuorodheshe tutashindwa kupata idadi kamili, hatuwezi kufanya summation. Allah kaumba vitu vingapi mbinguni, vingapi na ardhini vingapi? Hakuna bingwa anayeweza kufanya hiyo hisabu. Lakini katika vile tunavyoviona, tunavyo uzoefu navyo, vitu maarufu vya juu na vya chini, ukivizingatia navyo, wama aujada fihima, vitu ambavyo Allah ameviweka vinapatikanwa kwenye maeneo ya mbinguni na maeneo ya ardhini. Min asnafil masnuati, mbinguni na ardhini kuna namna mbalimbali za vitu vilivyowekwa humo, vilivyoumbwa humo. Ukivizingatia hivyo, la ayati liqaumi yattaqun, muna ishara nyingi kwenye vilivyoumbwa mbinguni na ardhini za kumfahamu Mola Muumba. Lakini ishara hizo huonekanwa na watu wenye takwa, watu werevu, wenye akili salama. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwao. La ayatin azimatin wa barahina jalila, umuna ishara kubwa kubwa na dalili zilizo wazi tukufu, ala wujudi sani, zinazoonyesha hivi vitu havikuja bure bure, yupo aliyevifanya. Wewe unatafuta kuku ukasema nipe mmoja nifuge. Kuku kiumbe, mara anatetea, anataga mayai, mara katoka na watoto wake 5 mpaka 10. Idadi ya kuku wako wanaongezeka. Anayefanya hii vitu kuumbaumba viumbe vipya, nilikuwa na kuku mmoja, sasa hivi nina 10, nina 20. Nani anafanya hivi vitu? Hufanyi wewe hivyo. Umetafuta mchumba, umeoa, ulikuwa peke yako barobaro, mara umeagizwa embe mbichi, baada ya miezi kadhaa mmetunukiwa mtoto. Na hilo pia ni somo kama unazingatia, nani aliyefanya uwezo huu sasa hivi nina mtoto? Hata unapata kujiuliza, wewe unafurahi liko dume huko, liko dume huko, kama umelileta wewe vile. Zingatia vilivyoumbwa, lazima utauona uwezo wa muumbaji. Wewe unafurahi umepata mtoto, na wazee wako walifurahi hivyo hivyo walivyokupata wewe. Utakuwa wewe mwema au utakuwa mbaya? Sasa zingatia, kuwa na akili ya kuzingatia vilivyotengenezwa mbinguni na ardhini, utamfahamu mtengenezaji wake kwa yale maajabu utakayoyaona kwenye vilivyotengenezwa. Wa kamali ilmihi wa qudratihi, pia kwa kuzingatia vilivyoumbwa mbinguni na ardhini utauona ukamilifu wa uwezo wake, elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Utajua huyu ana elimu kweli aliyefanya kitu hichi, hakubakisha kitu, kila kitu kaeka sawa. Lakini ishara hizi nyingi huwa zinaonekanwa liqaumin yattaquna Allah, na watu wanaomcha Mungu. Wale wanaoelewa kwamba Mungu yupo ndo wanamfahamu vizuri, wakizingatia alivyovifanya. Wengine wanaviona hivyo na wanasema hakuna Mungu kabisa. Wengine wanaenda mpaka anga za juu huko wakakaa space picnic miezi mitatu, wakirudi wanasema mambo yote nature, hakuna Mungu, hakuna chochote, hamnazo machizi fresh. Lakini wale wanaomjua Mungu wakizingatia alivyovifanya wanapata ishara za kufahamu uwezo wake, nguvu zake. Wayakhafuna adhabahu, na wale watu wanaoogopa adhabu yake ndo wanaozingatia mambo yake. Wanaogopa adhabu ya Allah, wanamjua Allah na wanazingatia kwa kupitia wanavyoviona alivyovifanya Allah. Kwa leo inshallah tuweke hapo, ila nitarudia tena mara moja mpaka hiyo aya ya 6. Aya ya 7 tutakuja kusoma kwenye darsa ifuatayo biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami, enyi watu, hakika ya Mola wenu ni Allah, mlezi wenu ni Allah ambaye kaumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6. Wakati huo anaumba siku hazikuwepo, sisi siku tunatumia kwa mwenendo wa jua, jua kutwa kucha, tunapima siku moja, lakini anatupa mahesabu kwa kipimo cha hizi siku zetu. Ni kama siku 6 yeye alitumia kuumba mbingu na vyote vilivyomo mbinguni na ardhi na vyote vilivyomo ardhini. Thumma stawa ala al-arshi, alafu akastawi kiutawala kwenye arshi yake, kukontrol hivyo alivyoviumba mbinguni na ardhini. Kastawi kiusimamiaji kwenye arshi yake. Yudabbiru al-amra, kwenye arshi yake kakaa anayapanga mambo ya hilo eneo aliloliumba la mbinguni na ardhini, anakaa huko kupanga mambo yake. Ma min shafi'in illa min ba'di idhni, hakuna yoyote kati yenu mwenye uwezo wa kwenda kumuombea mwenziwe ila baada ya idhni ya Allah. Huyo atakayestahiki kuombea shote aruhusiwe na Allah aombee, na atakapoombea hataombea asiyestahiki kuombewa kwa sababu ya ushabiki tu, mwenzetu jamaa wa kijiweni tumsevu, hakuna. Idhini ya Allah itatoka kwa yule ambaye anastahiki kupewa hiyo idhini, na aliyepewa idhini hasemi maneno ya ovyo. Waqala sawaba la yatakallamuna illa man adhina lahu rrahmanu waqala sawaba. Tukirudi kwa Mola wetu hakuna mwenye uwezo wa kusema chochote ila atakayeruhusiwa na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Na huyo atakayeruhusiwa inategemewa atakapopata hiyo ruhusa atasema maneno yaliyoenda shule, maneno yaliyonyooka, asemi maneno ya upuuzi. Ma min shafi'in illa min ba'di idhni, hakuna muombeaji yoyote atakayemuombea mwingine ila baada ya idhni ya Allah. Dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu, huyo mwenye uwezo huo ndiye Allah Mola wenu nyote. Hapa duniani mnatakiwa muishi maisha ya kumwabudu yeye tu bila ya kumshirikisha. Afala tadhakkarun, hivi mkiambiwa ya maneno hamuyatii akilini, hamzingatii, hamfahamu, hamna dhikra. Ilaihi marji'ukum jamia, kwake Mola huyo ndo marejeo yenu nyote, mtarudi mbele yake siku moja. Mujipange na hiyo siku ya kurejea, mufanye maandalizi kwa ajili ya siku hiyo. Wa'dallahi haqa, huo ni waadi wa haki wa Allah. Hatani hiyo ahadi ipo na nyote mtarudi kweli. Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, Allah ndiye anayeanza kuumba viumbe kwa mara ya kwanza, akavileta kwenye uwepo, halafu akaviondosha, kisha atavirejesha tena siku akitaka kuvirejesha. Kafanya utaratibu huu kwa malengo maalum, liyajzia alladhina amanu wa amilu salihati bilqisti, Aliyowaumba wakaja hapa kesha akawaondoa, atawarejesha tena ili akawalipe wale waliofanya vizuri, walioamini na wakafanya vizuri, atawarejesha ili awalipe kwa uadilifu. Kaambiwa fanya, kafanya. Sasa ndio hivi basi, kazi bure tu. Huyu kaambiwa usifanye hivyo, usidhulumu, kadhulumu. Basi aliyedhulumiwa ndio yeye amekwisha, asilipwe. Siku ya malipo iko, kwa sababu hapa ni mahala pa kufanya kwa ajili ya mtihani, na matokeo ya mitihani yatakuwa tofauti. Lazima tutengewe siku ya kwenda kulipwa malipo yetu kwa mujibu wa mtihani tunaofanya. Kwa hiyo wanalipwa walioamini na wakafanya mema kwa uadilifu, kwa mujibu wa wema wao. Walladhina kafaru, watalipwa na makafiri pia waliokufuru, hawakuamini na kutenda. Lahum sharabun min hamimi, watalipwa kinywaji cha maji ya moto mno. Wa adhabun alimun, na adhabu nyingine mbaya mbaya zinazo maumivu. Bima kanu yakfurun, watalipwa adhabu kwa sababu ya kule kukufuru kwao. Maisha yote walioishi duniani walikuwa wanakufuru, vile wanavyotakiwa wafanye hawafanyi, vile wanavyokatazwa kufanya wao ndo wanapenda kufanya. Watalipwa wote walioamini na kutenda, watalipwa kwa mujibu wa imani yao, na waliokataa, waliokufuru watalipwa kwa mujibu wa kufuru yao. Ndio maana ikawekwa siku ya kurejea, lazima mrudi ili mkalipwe kile ambacho leo mnafanya. Huwa alladhi, huyo Allah ndiye ambaye jaala shamsa dhiyaa, kajalia kwenye ardhi yenu hii jua linatoa mwanga. Walqamara nura, kaweka na mwezi wakati wa usiku unatoa nuru. Waqaddarahu manazila, Allah mwezi kaujalia manazil, unabadilika badilika. Litaalamu adada sinina walhisaba, ili mupimie idadi ya miaka na hisabu za mambo yenu mbalimbali ya nyakati. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqi, Allah hakuumba hayo ila kwa haki. Sio kaumba hana haja nayo kayaacha tu mfanye mtakavyo. Kaumba hayo kwa malengo, na nyinyi mnatakiwa muendane na hayo malengo. Yufassilu alayati liqaumin ya'lamun, Allah anazifafanua aya zake kwa watu wenye kuelewa, watu wenye kuelimika. Inna fi ikhtilafi al-laili wan-nahari, hakika katika kukhtilafiana usiku na mchana. Wama khalaqa Allahu fi samawati wal ardi, na mambo yote ambayo Allah anaumba mbinguni na ardhini. Ukizingatia hayo, la ayati liqaumi yattaqun, utapata dalili nyingi za kukuonyesha uwezo wa Allah. Lakini dalili hizi hupatikana na watu wacha Mungu, wale wanaojua future kutajiri nini baadaye, na wakawa wanajiandaa, wanajitayarisha. Tuweke hapo aya ya 6 kwa leo. Aya ya 7 tutakuja kuondoka nayo kwenye darsa inayofuata kesho insha Allah taala. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna ndugu zetu na maswali.
Naam.
Mmoja anasema kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, sheria ya Kiislamu inaruhusu mwanamume kumwoa mwanamke Mkristo?
Kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, sheria ya Uislamu haimruhusu Muislamu kumwoa mwanamke Mkristo. Hamna. Katika Qur'ani Suratul Maida wameruhusiwa Waislamu kuoa wanawake ahlul kitabi. Unafahamu neno ahli? Mwambia huyu fulani ni ahli kwa jambo fulani, yani mwenyewe linamuhusu. Ahlul kitabi watakuwa ni watu wanaoifahamu Taurati na wanaishi kwa mujibu wa mafunzo ya Taurati, au wanaifahamu Injil na wanaishi kwa mujibu wa mafunzo ya Injil. Taurati na Injil sasa hivi haipo. Sasa hivi kuna Talmud na Bible. Allah hata hiyo Bible haijui. Sasa Mkristo ana Bible na hiyo Bible yake mwenyewe haijui, huyo Mkristo haijui, yupo yupo tu. Sasa huyu ukichukua, unachukua mzigo, atakupelekesha shekhe shoti ya silimu, halafu umboreshe katika imani yake, Mkubaliane mwendo mmoja mnaenda, hapo ndo atafaa umoa. Waliruhusiwa masahaba kwa sababu ilikuwa ni njia moja ya dawa. Wakati ule Wakristo, Waislamu walikuwa kwanza wana mazingira magumu, wanawake walikuwa wachache. Halafu dini ilipokuja haikupokelewa vizuri, lakini kulikuwa kuna maeneo mengi ambayo Uislamu uliposhuka yalikuwa yana mazingira rafiki kwa dawa. Wako watu ingawaje makafiri, lakini walikuwa wana insafu ya kuheshimu mambo ya nasabu. Ukiwaolea wanakujali, huyu shemegi yetu, mkwe wetu, wanakuheshimu kwa sababu ndo umewaolea. Mafahamiana? Sasa Muislamu akiingia kwenye familia akamuoa mwanamke, sharia, kanuni ya maumbile iko pale pale, arrijalu qawwamuna ala nisaa. Hata kama dini haikusema, mwanamme ndo controller nyumbani. Ukimchukua huyu mwanamke, madam kitabu chake anakielewa, kikiwa ni Taurati au Injili, hamtokosana katika maongezi, kwa sababu Taurati ni ya Mungu huyo huyo, Injili ni ya Mungu huyo huyo, na Qur'ani yako inatoka kwa Mungu huyo huyo. Mnayo nafasi ya kukaa mkajadili mambo yenu ya kiimani, na lazima atakuelewa. Umemmiliki na utazaa naye watoto, wewe ndo utakuwa baba, utakontrol mkeo na wana. Lakini hiyo hiyo wakati huo waliporuhusiwa wanaume wawaoe ahlul kitabi, haikuruhusu wanawake waumini waolewe na wanaume ahlul kitabi, kwa sababu hiyo hiyo mwanamme ndo atakuwa ana nguvu kwa huyu mwanamke, atamzalisha watoto. Nyinyi mmetoa kwenye nasabu zenu mtu ambaye anakwenda kuwazalishia watu kule, nyinyi ndo mtakuwa wajomba, mtakuwa na nini. Unaona athari yake, mtasaidia kuzalisha makafiri, watakuja kuwasumbua. Lakini wale walikuwa kwanza, Makureshi mnajua walikuwa wanaua watoto wao wa kike, kwa hiyo walikuwa na upungufu wa wanawake. Hao walioolewa na Makureshi wanawake hawakuwa huru. Kwa hiyo Waislamu wakenda wakaoa watu wa kitabu, na kwa sababu ya zile dasturi na mila za wakati ule za kuheshimiana kwenye mambo haya ya ukwe, ilikuwa wana access ya kuieneza ile dini kwenye familia za hao watu wa aina hii. Kwa hiyo waliruhusiwa Waislamu waumini wa wakati ule kuwaoa wanawake wa kitabu. Walikuwa kabla ya kuja Uislamu wanaishi kwa mujibu wa Taurati na mujibu wa Injili. Muislamu akikaa nao hawa, Qur'ani inakubaliana na Taurati na inakubaliana na Injili, hamtosumbuana. Lakini wewe unaenda kumchukua huyu mwenye Bible sasa hivi, haielewi hata Bible yake, Qur'ani yako keshaikataa. Sasa wewe utakaa naye vipi mtu kama huyu? Wameruhusiwa wakati ule Waislamu kuwaoa wanawake ahlul kitabi, sio Wakristo, sio wala sio Mayahudi. Wallahu aalam. Kwa mujibu wa ufahamu wangu mimi nimefahamu hivyo.
Inshallah. Mwingine anasema kwamba mimi najihisi kwamba nina matatizo, yaani kila ninachokifanya hakiwi, na hata katika masomo wenzake wanakwenda mbele, lakini bado nabakia nyuma. Labda kuna ushauri gani utampa?
Haya sasa ni mambo mwenyewe tu atenge muda afanye riadha, sio ile ya kukimbia mbio, lakini atenge muda afanye kikao cha kumdhikiri Allah na kumuomba sana msaada, kwa sababu Allah amesema ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Kwake Allah maneno yenu mazuri yanafika, anamaanisha dua. Mkimuomba dua zenu hazitupi bure, anazipokea. Lakini amali njema ndizo zinazokubali, zinazopandisha dua zenu au maneno yenu mazuri. Atenge muda aseme na Allah, kwa sababu Allah hajaweka kikwazo kwa mja wake yeyote. Ana mawasiliano na kila mtu, aombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Mola wenu kasema au anasema niombeni, mie huwa ninajibu maombi yenu. Wale ambao wanafanya kibri, wana shida lakini hawataki kunikabili kuniomba, wataingia kwenye jahannama wakiwa dhalili. Allah anapenda kuombwa na waja wake, Na hajamwekea kikwazo yoyote, na wala si lazima uwe na wasita umwambie fulani ya kuombee. Mwenyewe tengeneza mazingira ya usafi wako, swali, mkabili Allah, umuombe shida zako. Mambo mengine yanatokana tu na mambo haya ya figisu figisu za kijicho, hasadi na mambo mengine ya kawaida. Kwa hiyo dawa yake inakuwa ni hivyo, adhkari na dua. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.